Ukizungumzia moja kati ya wasanii ambao pia walichonga barabara kwenye mziki wa Bongo Flava, huwezi kukosa jina la msanii Bwana Misosi. Of course pia unafahamu kuna wasanii wengi sana ambao pia walifanya vizuri sana way back, na hivi karibuni bwana Misosi ameanza kuonekana kwenye mitandao na shughuli zake sasa hivi bwana amebase sana zaidi zaidi kwenye UMC. Nimeona leo nimtafute Misosi tuweze kupiga naye story, kufahamu vingi sana ambavyo pia inamuhusu bwana Misosi. Mimi ni Roger Mastory kupitia Carrymastory, tutapiga story na bwana Misosi all the way from TA Tanga.
Ye, kiepe ya isaba mpaka kiazi akionekani. Hatuko matangani msibani, hatumalize 40. Sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, wananiita Bwana Misosi. Hivyo hivyo brother, ukosei.
Hivi Misosi, hii maneno hii mnapiga mnazungumzaga zungumzaga wasanii wa kitambo, namuonaga Nature naye na maneno yake fulani, namuonaga Mheshimiwa Temba, wewe unaona maneno yako fulani hivi. Hii identity yenu eh?
Hayo matambo tu, yani matambo, unajua matambo, unataka ukianza kutawala, yani hayo ni matambo tu.
Eh. Okay.
Unaonyesha ukubwa wako nini, kama madogo hawatambui au wana wengine hawatambui, lazima watambue ukubwa wako.
Okay.
Ndio maana nakwambia bana, tuko matangani msibani, wala tumalize 40. Kiepe ya isaba mpaka kiazi akionekani unakitafuta.
Noma sana. Way back, long time mzee.
Yeah man, yeah man. Nashukuru kwa kupata nafasi hii. Roger, tunapiga story wa Tanzania waweze kujua. Maki wengine wanauliza Misosi yuko wapi? Haujanifuatilia kwenye mitandao yangu.
Yeah.
Yuko wapi, kaenda wapi kwani?
Mimi nikasema huyu jamaa bwana siku hizi amebase kwenye UMC.
Wala sijabezi sana kwenye MC. Nafanya kwa sababu ni biashara yangu pia, lakini bado nipo nafanya huu muziki kama kawaida. Tupo kwenye industry. Chochote unachokiona, chanzo kikubwa ni muziki brother.
Hivi unajua wakati nimekuona kwenye mitandao, mimi by the way nimekufollow kwenye Instagram na kuonaga una post zile kazi zako za UMC.
Naam, naam.
Misosi, hii kazi ilikuwepo kitambo au ilikuja from nowhere kwa sababu bana njaa kali bana, inabidi tuendeleze harakati maisha yaweze kuendelea mjini?
Kuna mshikaji wangu mmoja, memba wa Wagosi wa Kaya, anaitwa Dr. John. Aliniambia, Misosi, hizi mbanga unazofanya watu wengine huko Dar na kwingine wanaweza wakashtuka wakahisi kama umevamia au nini. Lakini sisi Tanga huko tunakujua ulikuwa unafanya. Mimi nilikuwa ni promoter for announcement kwenye kampuni moja kubwa sana la vinywaji nikiwa bado niko school dogo janja. Kwa hizi mbanga za UMC nimeanza long time. Na kuna vimeo vya vinavyozunguka familia, ndugu jamaa na marafiki, nilikuwa navifanya kama mshereheshaji. Lakini by the way namsifu mke wangu, Mama Ima, kwa sababu yeye alitoa msukumo akawa anasema kuna harusi moja niliipiga ukumbi mmoja hivi ya ndugu yetu mmoja mwanafamilia. Akasema kwa nini usipige usiende sasa full package? Mbona unafanya hizi issue? Kiukweli nikasema hilo wazo nilikuwa ninalo lakini sikulitilia mkazo, ila baada ya mke wangu nipush nikasema ngoja niende nalo na miguu miwili. Sasa nimekuja sasa naanza kupush, watu wanashangaa sasa na kazi zinakuja, na nashukuru simu zinaita kama mshereheshaji sasa, sio tu mwanamuziki wa Bongo Flava. Ila by the way nikupe break news. Mimi ndio msanii legendary katika kiwanda cha Bongo Flava kuwa mshereheshaji. Kwa kuanza legendary, elewa legendary. Na anayefanya vizuri pia lazima uweke vizuri hicho. Yes, yes.
Okay. Juzi kati kwenye Instagram nilimwona Mheshimiwa Sugu, mmoja kati ya wasanii ambao tukisema tuliotaja A-list ya wasanii wameitengeneza game ya Bongo Flava, huwezi kukosa kutaja jina la Mheshimiwa Sugu Jongo.
Jongwe muhimu sana.
Niliona aliandika post moja kwenye page yake na huwa na Bongo Flava Honors by the way.
Yes, yes.
Na like kama alikuwa na malalamiko kudogodesha kuhusiana na kile ambacho yeye amekianzisha miaka ameamini miaka hiyo Bongo Flava Honors. Anasema kwamba hao wakina Madee walivyoanzisha hii miaka 30 ya Bongo Flava, labda pengine wameanzisha kwa ajili ya kuidogodesha mchongo wake. What's your take?
Kwanza mimi ninavyoamini brother Jongo ana hekima sana. Mimi ninavyoamini hicho kitu na nadhani kwake ni furaha akiamka, akilala akiamka akaona Bongo Flava inaenda mbele, kwake ni furaha zaidi. Naamini hicho kitu. Na hichi kitu cha wasanii kuungana na kuweza kushow love kwa mashabiki bado sidhani kama kinaingilia ili soko la Bongo Flava hana. Bongo Flava hana ni jukwaa moja linatupa heshima sana na ndio limeanzishwa by the way na brother Jongo. Kumpa heshima sio wasanii, unajua pale ni wengi. Ile ni show, unajua show ya watu wengi na show ya mtu mmoja ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu haviingiliani kabisa. Yaani haviingiliani. Leo Bwana Misosi akaheshimishwa pale. Ana perform almost karibia masaa mawili. You got the point. Wakati pale una perform dakika mbili tatu nini unashuka unamwachia mwenzako, yani hivyo. Kwa hiyo hii show itaendelea kuwa show pale. Mimi labda nitumie nafasi hii kumuondoa hofu kama na hiyo notion unayoisema wewe, kwa sababu mimi sijapata hiyo clip kusikiliza.
Amepost by the way kwenye Instagram yake.
Okay, Bongo Flava hana ina heshima yake na itaendelea kuheshimishwa, kuheshimisha wakongwe.
Kwa sababu ile ni heshima kumheshimisha mkongwe mmoja mmoja. Ila namshauri by the way, tuko wengi sana. Akiwa anafanya hata at least kuheshimisha wasanii wawili, unajua inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu by the way ukiangalia kwa mwaka anafanya sijajua season, anafanya season kama mbili au tatu. Kwa hiyo ina maana anaheshimisha wasanii wawili tu au watatu nadhani. Sina hakika. Lakini tukiongezeka sio mbaya. Maana ile ni jukwaa kubwa, kila mtu anawish kufanya hivyo.
Hujapita bado pale?
Bado pia sijapita. Hii miaka 30 hii miaka 30 ni kitu kingine. Hichi ni kitu cha wote ambacho kinamhusu hata yeye Jongwe. Lakini hana anaheshimishwa tu, labda Roger Mastori anaheshimishwa pale. Anaheshimishwa TID pale. Anaheshimishwa labda fulani pale. Anaheshimishwa Bwana Misosi. Ni mtu mmoja. Au siku zijazo sasa nampa tu hilo wazo. Anaweza akachukua. Wakawa wanaheshimishwa hata wasanii wawili. Sio mbaya kwa sababu kuperform na bendi wasanii wawili inapendeza pia. Unakaribisha audience kubwa wasanii wakiwa zaidi ya mmoja. Bwana Misosi ukimheshimisha, ukamleta Bwana Misosi labda akawa na squeeze mfano. Ngoja unaona picha hiyo? Inakuwa bonge la show, bonge la show la kibabe. Mnapiga pale hata 3 hours. Inakuwa show ya kibabe kabisa. Kwa hiyo end of the day Bongo Flava hana ina heshima yake. Miaka 30 hii ni ya kwetu wote, wasanii wote Tanzania wa Kongo. Yes, na sio by the way wasanii tu. Naamini huko mbele hao mabwana wamepata tips nyingi sana. Kuna watu wengi wa kuwaheshimisha humo ndani, kuwapa nafasi, watu wa media, wadau. Kuna vitu kibao, sio lazima tu wasanii peke yake. Hii inahusu watu wengi sana. Yes.
Misosi na kurudisha nyuma kidogo, siku za hivi karibuni. Wasanii inasemekana hamna ushirikiano. Kwa nini nasema hivyo? Nakumbuka last time Matonya wakati amepata matatizo kule Mombasa. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana kibongobongo mlikaa kimya, na we ni mdogo wako Matonya.
Yes, kabisa.
Na sikuwahi kusikia hata siku moja msanii yoyote au msanii wa sasa hivi ama msanii wa zamani kupaza sauti kutokana na matatizo kwamba wasanii wanakumbukana kwenye bata tu. Msanii akipata matatizo watu wanapiga kimya, yani hakuna msanii yoyote ambaye alizungumza. Ulipata nafasi labda pengine hata ya kusogea pale Mombasa kumsaidia ndugu yako Matonya?
Okay, mi yule ni familia yangu, na by the way ukija ukamhoji ataongea mengi sana. Unajua nyuma ya kamera familia yako haiwezi kukutupa ujue. Mimi sikuwa front, lakini na hata baadhi ya media house ambazo ukiniambia nitaje naweza kataja, baadhi niliwapa linki ya watu ambao walikuwa wanamsupport Mombasa. Kuna watu walikuwa wakienda hata pale gerezani nje wanapiga video, Misosi tuko hapa nini, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye na linki kwa karibu sana na baadhi ya familia Tanga pia na baadhi ya watu ambao walikuwa wanamsupport Matonya kwa ajili ya hii tatizo. Na naweza nikasema pia watu walikuwa wanahofia na kuogopa labda. Unajua bana, mtu shutuma sio tuhuma. Sio kama mtu, unajua ukiambiwa mtu anatuhumiwa, brother, kuna mawili, amefanya au hajafanya. Sasa sijui watu walikuwa labda wengine, mimi siwezi kuwasemea, labda wanaogopa, lakini ikiwa ndugu yako huwezi kuogopa. Chizi anachekesha akiwa jirani, lakini akiwa chizi mama yako au ndugu yako dadako, utaona kabisa hachekeshi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ukifuatilia kwenye peji yangu utaona hata kipindi kile na posti, naongea na Watanzania, naambia mkeni, naongea na wadau, hata nimeongea na serikali pia, kwa sababu ni mtu ambaye anapeperusha bendera yetu. Umenielewa? Si unanielewa lakini? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kitu ambacho yani 100% kiliumiza familia, ndugu jamaa na marafiki wa karibu, kiliwaumiza. Si unanielewa? Lakini end of the day tunashukuru tunamuona na yupo pia by the way kwenye miaka 30 ya Bongo Flava anafanya anachokifanya.
kwenye Bongo miaka 30
Yuko huru. Kwa hiyo ukimtafuta siku atakwambia tu, kwa sababu sisi ni familia. Behind the scene sio mambo ya kujionyesha, lakini tuli play part, kuna namna tume play part wakati yeye yuko ndani. Yes man.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.